Don't spy my wife, Ntoshi. Please don't spy my wife. Please. Stupid. Bullshit. Wanawake watumie Kalolite, wajichubue, wawepo wawe wazuri. Wakenya wamezidi. Kwanza ugomvi wao unaweza kusema kama vita msituni. Ukiwa mwanamke wa Kikenya unapigana naye vita kama msituni. Wakenya yani kwanza hawajui kupika. Yaani unajua Wakenya hawajui kupika. Makabeji yale sisi chakula chao cha makabeji sisi huku Tanzania ndo chakula cha bata. Makabeji haya unaokatakata kwa kuta kule sukuma wiki wanaita sukuma wiki. Sukuma wiki sisi huku chakula kile wanakula huku, sisi wanakula nguruwe. Umeona? Nguruwe ndo wanakula sana. Mimi siwezi kula sukuma wiki. Sukuma wiki ni chakula cha nguruwe Tanzania.
Bwana, sasa leo tupo na Full Tank. Nadhani wengi ambao wanamfahamu basi huenda wakashangazwa na hiki kitu ambacho leo tumekuja kuwapa au kuwafahamisha kwamba yaliyotokea kwa Full Tank, kwamba tunafahamu ni mwili wake ni jumba na kazi anazozifanya na vitu anavyovifanya ni vikubwa sana katika jamii yetu. Sasa tumeshangazwa na taarifa ni kwamba ilitokea ugomvi na huo ugomvi ukampelekea mpaka sasa hivi yuko hivi na yupo katika hali hii. Na tulifahamu mara kwanza alikuwa anataka kuingia kwenye mahusiano na Love D, lakini ikashindikana kutokana na mwili nini na mambo yake, yani kitu kama hicho. Lakini sasa hivi alikuwa kwenye mahusiano, anavyodai kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni mzuri ambaye anaitwa Lola, na tutamfahamu kisa na matatizo yote ambayo yameendelea kutokea. Sasa hatatuambia ilikuwaje ugomvi mpaka ilikuwa hivi na walianza mahusiano vipi, na kwa sababu tulifahamu yeye yuko single. Sasa tunataka tufahamu kilitokea nini na movement yake ilikuwaje mpaka imetokea hali hii. Full Tank tunamwona katika situation kama hii, kaumia tena kaumizwa na mwanamke. What happened? Tumsikilize mwenyewe. Mambo vipi?
Mambo poa tu, mambo anasemaje?
Mbona kinyonge sana Full Tank?
Maumivu tu, si unajua maumivu. Maumivu ya hapa na pale. Mapenzi bwana, si unajua mapenzi ndo yalivyo. Mapenzi ndo yalivyo. Kiukweli yani kwamba shemeji yako huyu, shemeji yako mkorofi sana. Yani mkorofi sana shemeji yako. Haya yote kasababisha Lola.
Lola. Hey, sasa tunataka tufahamu mwanzo haukuwa kwenye mahusiano, ulituambia hivyo, tulikuwa tunafahamu hivyo. Na mimi nafahamu hivyo, lakini sijajua huyo Lola umekutana naye vipi, ilikuwaje mkaingia mkaanza kudate?
Mahusiano yetu yalianza yanakaribia mwaka sasa hivi. Karibia mwaka. Ni mtu ambaye niko naye siku zote. Umeona? Tuko tunakaa, tunapika, tunakula, au sio? Ndio mazingira yalivyo. Hata mimi familia yake inanifahamu vizuri tu. Na mimi familia yangu inamfahamu vizuri tu Lola. Lakini sasa cha kushangaza yani kwamba unajua mimi nawaambiaga wanaume zangu, mwanamke wa mwenzio sio mzuri kutumatuma message za kipumbavu. Usitegemee umemwona tu leo kwenye video au umemwona akafanya jambo fulani ukamwona ni mtu ambaye namna gani vipi wote. Unajua ni issue ambazo sio nzuri sana kwa mtoto wa kiume. Alafu mtoto wa kiume ana tabia moja, akishaambiwaga tu huyu ni mwanamke wa fulani, anataka sifa, anataka jipitishe pitishe nini kila wakati. Ugomvi wetu ni yeye, yani kwamba yuko busy sana na simu kuliko mazingira ya ndani. Mkikaa ndani yani yeye yuko busy na simu, hakuna mazingira mengine. Yani ni mtu ambaye anajielewa elewa mwenyewe tu kwa kifupi. Kwa hiyo ndo tumegombana. Katika kugombana mwenzangu ndo kwanza, kitu cha kwanza alinikunja mkono. Huu mkono unavyouona hapa, huu mkono ni enka na ni nani, mshipa wa hapa umekwepeka kidogo na mshipa wa maji. Umeona? Kwa hiyo yani ukiangalia hapa mazingira yalivyo, yani ni mkono umeshtuka kidogo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilichodili ni kitu ambacho yani ukiangalia kwa haraka haraka yani kwamba ameniumiza sana.
Kuhusu umetuelekeza kuhusu mkono.
Na kuhusu huko kwenye jicho upande mmoja naona ndo kuna hiyo bandage, sijui ni plaster sijui ni nini, pamba. Sasa ilikuwaje na imeumia kiasi gani hiyo jicho?
Yani katika purukushani za hapa na pale, unajua Lola yani kwanza mpenzi wangu yule bwana ni Mmasai, ana tabia zile za Kimasai. Kaning'ata jicho. Alikuwa ananing'ata jicho, alikuwa anataka kulitoa kabisa. Kwa sababu hili jicho ndio lilikuwa linaona sana simu, messages zinazoingia kwenye simu. Sasa shida kubwa yeye ni kunitoboa macho. Akishanitoboa macho ili afurahi, ili mimi nisisome tena zile message za kwenye simu. Umeelewa? Ndio mazingira yenyewe yalivyo. Kwa hiyo Lola ndo kaning'ata, kwa sababu anaponing'ata message zile zisifanye nini, nisizione kabisa. Kwa hiyo hii yote matatizo yake ataka Lola. Ni mkali sana, ana tabia za Kimasai mpaka kung'atana macho. Anang'ata macho. Sema ndio hivyo. Nimemvumilia sana. Nimemvumilia sana, lakini kuna dalili naweza nikamwacha au nikaendelea naye. Hapo nitakapopona.
Ishai kutokea labda ugomvi ukawa ni mkubwa zaidi ya huu, au hii ndo ugomvi mkubwa sana tofauti na ugomvi ambao unatokea tu mara chache mkiwa wote?
Ugomvi wetu sisi ni wa kawaida tu. Ndani ya nyumba kugombana ni kawaida tu. Ushanielewa? Ndani ya nyumba kugombana ni kawaida tu. Vimeshatokea tokea sana vijiugomvi vya hapa na pale kiukweli. Siwezi kuongopa. Vinatokea kwa sababu hata juzi kati tukopo kwenye ile nani party ya, ilikuwa ni party ya Diamond ile. Nakumbuka mara mwisho kabla ya kwenda Zanzibar. Alinikuta tukaanza kugombana pale, kwa nini nimefika bila kumtaarifu. Mwana mimi nikamwambia nilikuwa napita tu njia, bahati nzuri nikawa hapa, nimepigiwa simu na washikaji, bwana njoo hapa kidogo, leo kuna party Diamond leo, naamua kufurahi kabla kwenda Zanzibar. Siku ile nako tulipigana vile vile. Tukaamuliwa pale, tulipoamuliwa pale tukarudi zetu nyumbani kiukweli zaidi.
Lakini hii ya leo au ya wiki hii ina maana ni kali. Hivi ni una muda gani toka umeumia? Maana leo ndo tumekufuata. Sasa una muda gani yani toka ugomvi umetokea na ukawa umepigwa kiasi hicho? Na yeye ana maumivu ya kiasi gani na wewe umemuumiza kiasi gani?
Mimi sikumuumiza kwa sababu mimi nikisema ningempiga ngumi yangu ile kama ile ngumi ya Mandonga, kwa kweli sio siri kwamba yani ingekopo ni shida kutokana na yule hana nyama. Mimi ningeforce kumpiga ngumi kweli yule, ningemuumiza na ningemuua kwa kweli. Hili swala limetokea na limetokea lina kama wiki. Na bahati tu, bahati nzuri kwamba mimi na yeye sensa imepita. Umeona? Lakini vinginevyo hata wale wahesabu wa sensa kama ungekuwa na picha wanakuta kwenye hali hii, zingekuwa labda zile simu za hapa na pale, polisi wapi kujua kwamba huyu labda jambazi au nini, kumbe ni mapenzi tu ndio amenifanya hivi. Sasa hivi ndo niko kupaka paka kidogo, natoa pamba kidogo naweka tena, kwa sababu jicho linatoa machozi kila wakati. Na pamba yangu hii unaona nina rundo la pamba sasa hivi. Hii hapa daktari kaniambia nilitumie hili lote ili mpaka litakapoisha nitakuwa nimepona.
Na ni dawa unatumia pia, unapaka pamba alafu unabadilisha jicho.
Nabadilisha jicho kila wakati. Na nitarudi kliniki nadhani kesho kutwa. Niko na kliniki pale Muhimbili pale. Kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira ya mkono, kwa sababu mkono unaniuma kwa ndani, kuvimba uvimbi, lakini unauma tu kwa ndani, unavuta hivi. Unavuta utafikiri kuna nyaya za umeme zimepiga shoti. Muda mwingine nakuwa sipati usingizi usiku, alafu isitoshe vile vile nikikaa hivi muda mwingine moyo unaenda mbio unapoita namna hii. Na pale huwa naweseka usiku, na unajua sasa hivi nalala peke yangu. Anakuwa yeye karudi kwao, akanikimbia yuko kwao. Lakini jana akanitumia message ananiambia atarudi kuja kunipikia supu, sijamuona asubuhi. Ndio nasaidiwa saidiwa na majirani hapa na washikaji nini.
Ina maana toka ugomvi umetokea, ina maana mnaendelea vizuri toka ameondoka kwa mnawasiliana, au kwa vile upweke ndio unaamua labda kumtafuta umsamehe?
Yaani kumsamehe, dalili za kumsamehe pale nitakapopona ndo nitakuwa nimemsamehe, lakini kama bado sijapona naendelea hivi hivi, yaani watu wanakuambia kikulacho moyoni mwako. Unajua hata hizi siku mbili tatu nikiangalia kwenye mitandao naona wenzangu wengine, kuna watu naona kuna watu nao sitaki kuzungumzia sana wamejiua. Umeona? Sasa mimi siwezi kujiua kwa sababu ya mapenzi. Sijui kwa sababu ya mapenzi, sijui.
Wenzangu wamejiua kwa sababu ya mapenzi. Mimi siwezi kujiua kwa sababu ya mapenzi. Mimi nitaendelea kupambana hivi hivi na ila sasa hivi itakuwa zamu yake nikimfumania sasa hivi kisirisiri yani usije ukamwambia. Mimi nitampiga, zamu yangu kumpiga. Mimi nimechoka kupigwa, napigwa kila siku bwana. Mwanamke amekomaa kweli kweli, mwanamke akakomaa kama mpingo. Mwanamke ukimshika hivi ni mgumu kweli kweli. Unaweza kusema kama robot. Umeona, afa zile tabia za Kimasai, akienda juu akirudi tu na kichwa. Akienda kijuu akirudi na kichwa. Yaani ndani tunakuwa kama tunacheza mieleka, na kwa hiyo yani kitu sikipendi kabisa, naumia sana roho yani. Kiukweli yani.
Lakini umempenda na umeamua kuishi naye mwaka mmoja sasa.
Ni mwaka sasa hivi yani tunaishi, tuna mwaka sasa hivi. Ndio mazingira yalivyo yani. Yani tuna mwaka sasa hivi yani.
Haya, nyumbani nadhani kuna familia eh? Na yeye pia ana familia yake. Ina maana mpaka unaishi naye wanajua na wanafahamu kabisa kwamba mtoto wetu anaishi na mwanaume fulani. Na baada ya ugomvi kutokea, familia imekaaje na mmepanga vipi kuhusiana na mzozo wote ambao umetokea? Na hii yote ni sababu ya wivu, wewe mwenyewe umesema, kwa sababu labda message, kukagua simu zake nini na kazi ambazo anazifanya unafuatilia sana.
Ndio. Ana kazi nyingi sana anafanya. Umeelewa? Ana kazi nyingi anafanya. Sasa zile kazi anazofanya naona sometimes naonaga hata wivu muda mwingine. Umeona? Anazungukaga zungukaga mwenyewe huko. Umeona eh? Akishazungukaga zungukaga mwenyewe huko, anazunguka mazingira ya huko. Akishazunguka mazingira huko ni shida. Yaani picha zake anazorusha zile sio kama roho ni ile, mimi najuaga kazi. Ile najuaga kazi. Kwa hiyo ile ni kazi yani mojawapo yani. Umeona, lakini mimi mwenyewe nakuaga na wivu kwa sababu ukiangalia ile akaunti zake jinsi zilivyo.
Nimekuuliza kuhusiana na familia. Yaani familia yake inasemaje na familia yako wewe inasemaje?
Familia yangu mimi iko sahihi, iko sahihi. Na familia yangu wananiambia kwa hali hii sasa hivi inabidi tuweke vikao vya harusi. Wanataka mimi nimuoe kabisa. Umeona, Lola inabidi mimi nimuoe. Hapa ndo tuko kwenye harakati, nimewambia kwamba nikipona mimi, niombeni kwa Mungu, nikipona mimi nitaoa. Lakini kama mkono utakuwa umeenda kile tena, sasa utakuwa unafanyaje sasa? Hata ukisema unamkumbatia mwenzio unamkumbatia vipi? Si bora ukamtafute mlemavu mwenzio. Lakini kwamba kiukweli amenirudisha nyuma sana. Amenirudisha nyuma sana kiukweli. Ila nitapambana. Nitapambana mpaka mwisho. Mimi nitapambana naye mpaka mwisho kiukweli, nitapambana naye mpaka mwisho.
Full Tank inaonekana bado unampenda huyo Lola. Lola wako.
Mimi bado nampenda, nampenda sana, nampenda sana Lola Mziwanda yule, nampenda sana. Umeona? Sema mimi naomba tu watu wanapomwalikalika kwenye video, yani nyimbo anazofanya naye yani ziwe na mipaka. Kwa sababu nyimbo zingine anazofanya kama vile kavaa kimini, mimi roho inaniuma sana kiukweli, yani roho inaniuma sana.
Lakini wote mnafanya kazi za aina moja. Yaani wewe pia huwa unaitwa kwenye video, unaonekana, unaigiza, lakini pia mwanamke wako ni mlimpata wapi? Yaani mlikutana wapi huyo mwanamke wako? Kwa sababu kazi anayofanya ni hiyo, ni na wewe ambayo unaifanya. Mlikutana wapi?
Tunakutana kwanza tumekutana kwenye video nyingi sana. Na hata siku nilomtongoza sikumbuki ilikuwa ni wapi kiukweli. Kwa sababu aliniomba namba ya simu, tukawa tunachat tunachat tunachat. Si unajua tena mapenzi. Mapenzi hapa na pale. Kwa hiyo kilichosababisha mimi nimtongoze ni vocha tu ilikuwa ya buku, nakumbuka kipindi hiko. Nisaidie buku, nikajua mtoto ana shida. Tukaanza mahusiano pale pale. Nikamtumia vocha, ilikuwa nikamtumia vocha. Ilikuwa nakumbuka ni $10, nikamtumia $10 akajiunga bando. Ndo tena tukaendelea endelea mpaka leo. Tunapigana hivi.
Haya. Aha, sasa tunataka tufahamu sasa kuhusiana na baada ya kutokea hili tukio sasa. Inaonekana kabisa wewe ni mwanaume lakini umeruhusu upigwe, ung'atwe, yeye hujampiga, hujafanyaje. Ni kwamba tatizo ni nini? Yaani tatizo ni kwamba ni kumpenda sana na kumjali yeye pia.
Mimi namjali sana. Unajua eh? Kwa sababu Lola toka wewe na mimi hajawahi kuvaa nguo za mtumba. Havai nguo za mtumba yule. Shopping nampelekaga 500,000, 600,000 mpaka milioni. Umeelewa?
Kama juzi kati tumeenda kufanya shopping ndani, kataka sijui makorokoro. Kuna chumba kule nimemjazia kule, nimemnunulia majiko ya gesi mawili makubwa ya 600,000 yale. Kataka sijui flat nimemnunulia kule, nimemnunulia mashine kubwa, nimemnunulia vitu kibao. Alikuwa anataka yana hapa kwenyewe anasubiri kama atakaporudi muda wote, anapangua kila kitu ndani, anafanya shopping mpya. Umeona? Unampenda kiasi gani? Nimempa nauli mimi wiki mbili zilizopita kabla ya ugomvi, kaenda Zanzibar, akaniambia na hamu ya kula ice cream, nikamwambia nenda Zanzibar. Bakhresa pia kule yupo Zanzibar, kaenda kula ice cream kule. Umeona, karudi, kakaa wiki mbili hizi tatu, nazo tena tulikuwa tuna hapa alipo kwenyewe kwanza passport yake imeshatoka, anasubiria visa. Umeelewa? Nampeleka South Africa kule, South Africa kule. Anaenda kutembea kule, kuna ndugu zangu kule na mjomba wangu yuko kule Johannesburg. Umeona, anakwenda kutembea kule, anarudi. Sasa mwanamke unampenda vipi? Mwanamke unataka umpende vipi? Mwanamke anakupiga namna hii. Mwanamke nampenda kweli kweli.
Huenda Full Tank wewe ndo una makosa na mwanamke hana makosa. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe upigwe halafu yeye usimpige, au wewe unasema yeye ndo ana makosa halafu hujampiga, yani hujamfanya kitu chochote, hujamjeruhi wala nini, lakini wewe ndo umejeruhiwa. Kwa hiyo ina maana wewe ndo una makosa, labda ndo maana umepigwa kwa kubali hasira za mwanamke ziishe.
Yani ndio hivyo, yani sasa inabidi unajua mwanamke apigwi. Mwanamke anampiga mwanaume. Umeelewa? Hata leo hii kama mimi hapa alivyonipiga hivi, kama angekuwa kaniua ndo kanipiga mimi afu nimekufa. Yaani naomba hata kama nakufa leo, serikali simtie hatiani. Umeelewa? Yani hata kama nakufa leo serikali simtie hatiani kabisa. Kwa hiyo Lola hata kama akinipiga, akinipasua, akija akiniua, nimekufa leo wasimkamate kabisa. Naomba hata na Mama Samia, namfikishia habari ya Mama Samia kwamba mwanamke jasiri Lola, na nakufa kwa sababu ya mapenzi. Yaani hata kama nimekufa leo hii kwenye kochi hapa asikamatwe. Nitakutana naye mbinguni tu, afu ugomvi utaendelea na mapenzi yetu yatakuwa yale yale. Kiukweli.
Hebu rudia tena huo msemo kwamba hata ukifa leo hivi na hivi nini?
Yani hata kama nakufa leo, serikali isimkamate kabisa, isimtie hatiani. Kwa sababu yule anaweza asimalize hata miezi 6, kwa sababu yule pale akikaa bila kuniona mimi huwa naota ndoto mbaya mbaya. Umeelewa? Mimi nakuwa kama mchungaji kwake kwenye moyo wake. Kwa hiyo najua naamini hawezi kumaliza mwaka atanifuata. Akinifuata kule mbinguni, kule mbinguni, mbinguni pako pazuri, mbinguni kule. Mbinguni kila kitu free. Unaingia supermarket ununui kitu. Unakula tu keki, unatoka unaenda hapa. Mbinguni kule mbinguni unaishi vizuri kabisa, sikongopei kiukweli. Mbinguni kule una request tu bando la bure, simu unaenda dukani unachukua. Yaani mbinguni ni pazuri kiukweli yani. Mimi mwenyewe naomba Mungu hata leo kesho kama Mungu anatuchukua tuchukue wote ghafla wawili. Umeona, tunaachia smart zenu duniani, mnapekanywa simu zetu, kama tunaachia Tigo Pesa na 2000 3000 au tunaachia na haya simu zina hela 2 3, sisi tukaenda zetu mbinguni kule. Yule wakala mkubwa sana yule wakala atawasaidia sana watu peponi, kwa sababu kwanza Lola ana akili nyingi sana. Umeelewa? Kwa sababu hapa nilimwambia acha kushuti video, acha kushuti video. Nikufanye wewe wakala. Nilikuwa nataka nimfungulie kibanda cha uwakala. Umeelewa? Tunagombana. Basi nimtafutie hata biashara mama ntilie, hataki. Anang'ania tu mavideo, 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 mavideo. Mwisho wa siku ananitia hasira mimi kiukweli.
Haya, wanasema kizuri kinagharamiwa, na wewe unajitahidi sana kugharamia mwanamke wako apendeze, afanyaje na hawe na muonekano mzuri, labda ndo kivutio cha wanaume wengi, labda na kivutio labda katika kazi zake kumuhitaji, na wewe labda ndo unasababisha pia, labda ukipunguza labda hizo gharama za kumhudumia mwanamke wako kwa sababu unampenda, unaona labda itapunguza hayo makali, labda
Itapunguza makali. Itapunguza makali. Mimi nakubali kupigwa tu. Mimi nakubali kupigwa tu. Itapunguza makali kiukweli, yani zaidi itapunguza makali. Yani nampenda sana Lola kwa sababu hapa kwanza hapa yani mimi sitaki kuongea mengi sana. Nadhani kama wewe utaweza kumtafuta sawa, haina shida. Yuko kwa bi mkubwa Mikocheni.
nikakuombea msamaha.
Ukaniombee tu msamaha tu. Mimi nilikuwa naomba ukaniombee tu msamaha. Yaishe. Mwambie kashanipiga, mimi nimeuchubua. Kwa hiyo aje tu nyumbani tuendelee kuishi, sawa? Mimi naomba tu ndugu mwandishi unisaidie hilo. Nampenda kweli kwa sababu hata simu yangu kachukua yeye. Mimi nashangaa wewe sijui umekujaje, sijui alikupigia simu, simu iliwasiliana, lakini simu yangu anayo yeye.
Mimi nimemwibia laini. Sasa yeye kanibia mimi simu, mimi nimemwibia laini kabisa. Sasa nani mjanja? Lazima arudi hapa. Mimi nimemwibia laini, laini ninayo mwenyewe. Nimetoa simu yake, nimetoa laini zote, kaondoka na jumba tupu. Mimi kachukua simu yangu na laini. Kwa mimi simu zangu zikipigwa napokea. Afu uzuri wa simu zangu mimi napigwa na watu wazito wazito. Umeelewa? Watu wako Marekani. Mimi marafiki zangu wengi sana wako Marekani na nilishapangaga muda sana. Nilimwambia mimi tusiishi Tanzania. Mimi nikuondoka Afrika. Marafiki wote kwanza na wakanseli kuanzia Instagram, sitakuwa na rafiki Afrika, kuanzia Tanzania, yani kwa kifupi Tanzania. Sitaki kuwa na rafiki Tanzania. Kwa hiyo sitaki kuwa na rafiki Tanzania. Nikisema nasafiri sasa hivi naenda Ulaya, sitaki kuwa na rafiki kutoka kwenye Facebook. Marafiki zangu wote nataka wawepo labda nchi zingine huko. Kwa kifupi labda South Africa, Uingereza, wapi wapi. Ndio kidogo naweza nikashtuka. Umeona? Sasa yeye Instagram yake ina marafiki mpaka Mbagala. Sasa aibu. Mimi sina friend Mbagala mimi kwenye Instagram. Akaunti yangu ya Instagram sina rafiki Mbagala, sina rafiki sijui Gongo la Mboto. Sina, mimi marafiki zangu wote madaktari. Madaktari, ndio maana unakuta hata huduma yangu niliopewa mimi ni huduma nzuri kabisa. Nimeenda pale nikapewa, bwana hapa alipokung'ata kwenye hii mboni ya jicho kuna dawa hii, nikapuliziwa dawa nikawa naona vizuri. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hata hapa nina uhakika kupona ile jicho na nitaendelea kusoma message kama kawaida kwenye simu zake, kwenye simu yake. Na watu wanampigia pigia simu ovyo. Mimi inaniuma sana kiukweli. Inaniuma sana kiukweli.
Watu hapa wanaweza ka comment wakasema bwana Full Tank mwili mkubwa, lakini kumbe ni mwanamume ambaye ni dhaifu sana, au wanasema mwanaume, wanasema wanaitwa limbwata eh?
Mimi sijakiwa limbwata. Unatakiwa tu yani uwe mpole tu. Kuna vitu vingine unatakiwa uwe mpole tu. Umeelewa? Kwa sababu kama ingekuwa kapigwa simu na mwenyekiti, umeelewa, au afisa mtendaji, mimi pale ndo roho kidogo ingeniuma, au katibu. Umeona? Lakini hajapigiwa simu na katibu wala mwenyekiti wa serikali za mtaa wala afisa mtendaji. Umeona? Kwa hiyo mimi enyewe mimi naona tu ni madereva bodaboda ndo nasababisha matatizo yote haya. Na mimi nilishamkataza kupanda bodaboda. Na kiukweli zaidi labda nikwambie tu message ya bodaboda ndio imenizingua mimi akili. Bodaboda huyo nilimwambia mpeleke tu Mbagala, imekuwa kosa. Usiku kamtumia message I love you, I love you, I love you, I love you. Nikawa nauliza I love you nini? Sasa ile message nikawa sijaelewa vizuri. Umeona eh? I love you, I love you, I love you. Sasa I love you nini?
Na namba imeseviwa bodaboda.
Nimesevia bodaboda. Umeelewa? Kumbe ile bodaboda alimwambia mtumie nyimbo inaitwa I love you, ndo baadaye nikaja kugundua kwenye ile message. Baada ya ugomvi kuisha. Kwa hiyo kosa ninalo mimi. Kwa kifupi kosa ninalo mimi. Kupigwa nimetaka mwenyewe. Umeelewa? Kupigwa nimetaka mwenyewe, lakini kiukweli naomba kaniombe msamaha, mwambie ameisha.
Full Tank, mara kwanza ulituambia kabisa hautaki kudeti na wanawake wa Kenya kwa sababu ni black. Na ukasema asilimia wa Kenya ni black, lakini wenyewe wa Kenya wakasema bwana Full Tank unakosea, kuna weupe pia huko Kenya. Nenda uone, nenda ujionee, huenda labda wewe hujaingia Kenya.
Weupe Kenya nani kwanza ukimkuta mwanamke Kenya, yani Kenya ukifika ukimkuta mwanamke mweupe, ujue huyo Msomali. Kitu cha kwanza sio Mkenya. Mwanamke mweupe yuko Mombasa, anakupikia mchicha fungu mbili, nazi 70 anaunga. Umeelewa? Lazima ule. Alafu marage nazi 60. Bwabwa nazi ni wa maana, lakini Wakenya hawajui kupika. Wakenya hawajui kupika siku zote. Mimi siwezi kuchukua mwanamke Mkenya. Mwanamke Mkenya muda wote kwanza yeye anaanza vita. Muda wote anaanza kujificha, mtu mweusi kulikuli kama mpingo. Mimi nataka wanawake wa Kenya. Mimi sitaki wanawake wa Kenya. Sitaki wanawake wa Kenya hata siku moja.
Na Lola vipi, ni mweusi au mweupe?
We Lola, hamna mtu anayemfikia Lola wewe. We Lola unaweza kumfananisha. We Lola unaweza kumfananisha na nani Bongo hii? Lola unaweza kumfananisha na nani Bongo hii? Lola unaweza kumfananisha na Mbalulu? Mbalulu unamuona kabisa mtu ana mashavu kama anakoleza moto. Utamfananisha na nani? Lulu Diva, Lulu Diva na mashetani. Nani mwingine unamfananisha? Lola huwezi kumfananisha na mtu wewe. Lola huwezi kumfananisha na mtu wewe. Lola amekaa kama nani? Amekaa kama Lil Kim. Lil Kim. Famasiala ni. Wewe vipi? Kwanza nikitembeaga na Lola ananitaga mimi, unajua kabisa Notorious BG au Rick Ross yuko na Lil Kim. Yaani mnapendeza. So mtu unatembea na mwanao, wewe mwenyewe anajua wanaume zake. Toka alianza kukua na mapenzi na watu wengine.
Hawana hata maana yoyote yani kiukweli.
Sasa Full Tank, sijasikia neno lolote la kushtaki labda polisi au kushtaki labda kwa mjumbe, serikali za mitaa. Sijasikia hilo, lakini zaidi zaidi majirani tu wameshuhudia ugomvi ulipotokea na wameshangazwa na kile kitu ambacho kimetokea. Hujawahi kuwaza labda uende labda polisi, na labda wakati unaenda kutibiwa lazima uende na vithibitisho vya polisi kabla ya kufanya matibabu?
Nani aende polisi? Yaani hapa kama Zanzibar. Umeelewa? Hapa kama Pemba. Ukifika kule Pemba Unguja kule au Unguja kule. Kule Unguja kule hakuna vitu vya polisi. Mimi nitakuuliza tu. Unataka kuvaa msuli, unataka kuvaa kanzu au unataka kuvaa pensi? Umeelewa? Hapo ndo tunamalizana. Na mimi nitamalizana nao kwa design hiyo. Ukimpeleka mtu polisi utapoteza muda, gari kwanza mafuta, muda na simu kila wakati kupiga vocha itaisha. Yaani bora uende ukamtafutie mtu tu angalau hata kiboli. Yule mtu akiwa na kiboli anatembea nacho kina heshima sana. Umeelewa eh? Kama juzi kati hapa niliingia kwenye akaunti ya nani mpenzi wangu, nikaingia mpaka kwenye akaunti yake ile ya Instagram. Kuna yule jamaa yule na wa South Africa yule Ntoshi sijui. Anajifanya anajibu eti anajibu Kiingereza ambacho cha bila msingi wote, namsikiliza Kiingereza chake ingawa kakaa South Africa sijui ndio kwao kule, anaonekana hata shule hakwenda, anashindwa hata kuandika, anaanza kuongea eti oh me my wife sijui na nini, eti anamsifia mpenzi wangu. Nimemind sana. Yule naye nikimkamata yule, kama anataka kuja Tanzania muda wote nikimkamata yule, yani nitadili naye, umeelewa? Alafu kuna mtu mwingine naye anapenda sana shobo shobo, Nomzwanda. Nomzwanda mwenyewe anajifanyia kavaa nani eleni, eti kavaa eleni ya mimi nimenunua kwa gharama yangu mwenyewe, nimeandika hadi jina, eti anaenda kuazima nani eleni akafanyie video. Umeelewa? Kavaa eleni ya mpenzi wangu. Nimemind sana.
Yaani hiyo Eleni umeandika jina la mpenzi wako.
Imeandikwa kabisa Lola Mziwanda eleni nzuri tu. Nimemnunulia mimi bei mbaya.
Shilingi ngapi?
Najua mwenyewe siri yangu. Mimi sio mtu kujisifia sifia. Mimi sio mtu kujisifia sifia sana.
Au ni dola ngapi?
Ile nakumbuka kama dola 250 kitu kama hicho. Nakumbuka ni mara mwisho kabisa nilichukua gari na ni Pretoria. Wakati natoka Pretoria kule nilikwenda kwa ajili ya matembezi nilikuwa naye. Tukanunua kama 600,000 hivi, umeelewa?
Kama 600,000 hivi.
Sasa yeye analetea michongo ambayo haina kichwa wala miguu. Na yule dem naye yani unajua anavyojiachia atanisababishia mimi nisiende kununua bastola. Yaani mimi inabidi tu nitafute tu kitu ambacho kizuri, yani kama vile SMG, umeelewa? Nanunua SMG kabisa ya ulinzi ile. Alafu nafungua kampuni yangu mwenyewe nyumbani ya ulinzi. Namlinda wife. Nitamwomba Mheshimiwa Rais, nitamwambia Mheshimiwa Rais.
Haya, sasa huyo nani anaitwa Ntoshe?
Mtoshi.
Ntoshe ambaye yupo South, ina maana
Si ndio yule aliimba na nini na Diamond ile hiyo ayo yo yo anabana bana pua tu ka demu hiyo hiyo hiyo.
sasa yeye labda hajui Kiswahili. Unamwambiaje sasa hivi labda ujumbe akawa anasikia na interview akaisikia, mpe ujumbe wote basi kwa lugha ya Kiingereza ambayo yeye anaifahamu.
Mimi namwambia tu abu shit yani. Umeelewa? Abu shit. Yani Ntoshi. No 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 your wife Lola Mswa. Mimi namwambia kabisa kabisa huko ulipo Ntoshi. No say your wife Lola Mziwanda. Bullshit. Stupid. Nitaku nini ndio nakwambia nitakushaya. Inabidi niende naye Kizulu yule. Yule naye si mzuri anajua. Ntoshi is shaya. From nowhere. Usiletee habari zako za kijinga jinga hapa. Yaani unajua watu wengine wana habari za kijinga jinga sana. Litamfikia tu hiyo. Hata kama Diamond akilisikia huko litamfikia tu.
Inatosha hapo kumwambia huo ujumbe kwamba sasa mwambie basi labda aache kumfuatilia. Maana umesema ana comment kwenye Instagram ya mpenzi wako. Unamwambiaje labda aache kufuatilia hivyo vitu?
Do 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 nini nini. Don't spy my wife Ntoshi. Please don't spy my wife. Please. Stupid. Bullshit.
Haya, sasa Full Tank umeongea vitu vingi sana na huenda labda wewe ndo una makosa katika ugomvi wote. Labda Lola atakuja kutuambia vizuri kuhusiana na chanzo cha ugomvi. Lakini wewe unasema mambo ya message, mambo sijui ya nini, mambo ya wivu ndipo ambako umepigwa. Huenda wewe ndo una makosa. Yaani huenda labda wewe ndo umemkosea Lola, ndio maana umepigwa, umefanya hivyo vitu. Sasa tunataka tufahamu unamwambiaje sasa hivi Lola maneno ya mwisho, kama kweli unampenda na bado unamjali na unamthamini na haya mambo yote unaomba msamaha.
Yani mimi ninachotaka kumwambia Lola, Mungu akijalia wiki naweza nikaanza kuona. Inabidi tu nyumbani aje, kwa sababu hapa jicho moja ninavyoona naona kama kuna nguo mbili chafu ndani, aje kusaidia kufua nini, viatu vichafu, aje kuna nini kidogo. Toka nilipoanza kuumwa kitanda hakijatandikwa mpaka leo. Umeona, afu ndani nikilala vile vile naona maruweruwe. Kama jana nimelala hapa wakati naangalia TV nimezima, lakini nilipokuja kukurupuka hivi naangalia TV nikaona kama sura yake hivi. Kauliza TV inawaka, kumbe TV haiwaki. Kwa hiyo naomba tu Lola arudi nyumbani, tuendelee kuishi kama zamani. Umeelewa? Hicho ndio ninachotaka kumwambia mimi.
Lakini Wakenya wakasema bwana Full Tank, hebu tuombe msamaha bwana. Sisi bwana tupo wazuri na ni warembo kabisa. Sio black yote na black is beautiful.
Ndio nani kule wa Kenya. Mimi kwanza nataka ni na kitu kimoja kingine. Na nawapenda sana wa Kenya. Alafu pili wa Kenya waendelee tu kuwa na umoja wao huo, nawapongeza kwa kumchagua Mheshimiwa Rais pale Ruto. Ruto mimi ni sweba wangu sana. Nikiendaga kule Kenya zamani, nakumbuka ndani ya miaka 10 kipindi hiko alikuwa anatuitaga kule nyumbani kwake. Ni mtu ambaye kaja kuigomboa nchi. Yule kaja kuigomboa nchi. Yaani katika Afrika tunasema jahazi lingine lile. Unajua Mungu ana upeo wake. Kila nyumba unavyoona tunavyoishi ana kipato chake, basi kila nchi ina kipato chake. Kenya umegomboka sasa hivi. Mkate haupandi bei wala maji hayapandi bei, tofauti na sisi huko mkate ukipanda bei ndio kwanza tunafurahi namna hiyo, unasikia unamtukana mwenzi, wewe unaweza kununua mkate 2000, kumbe wenzetu kule 2000 kipanda mkate wanaandamana. Umeona? Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia Wakenya watumie Kalolite, wanawake pia. Wanawake watumie Kalolite, wajichubue, wawepo wawe wazuri. Wakenya wamezidi. Kwanza ugomvi wao unaweza kusema kama vita msituni. Ukiwa mwanamke wa Kikenya unapigana naye vita kama yani kama msituni. Wakenya yani kwanza hawajui kupika. Yaani unajua Wakenya hawajui kupika. Makabeji yale sisi chakula chao cha makabeji sisi huku Tanzania ndo chakula cha bata. Makabeji haya unaokatakata kwa kuta kule sukuma wiki wanaita sukuma wiki. Sukuma wiki sisi huku chakula kile wanakula huku, sisi wanakula nguruwe. Umeona? Nguruwe ndo wanakula sana. Mimi siwezi kula sukuma wiki. Sukuma wiki ni chakula cha nguruwe Tanzania. Umeelewa? Chakula cha nguruwe Tanzania wanakula sana mabata. Mabata wanakula sana sukuma wiki. Kule wanajitahidi kula mtama, punguze kula mtama, wale dona kidogo ngozi ifanye nini? Iwe beauty, iwe beauty. Unga sembe nyeupe ipo, beauty. Mchele kutoka Tanzania mzuri tu, tunawasaidia mpaka mahindi sisi kule mazuri tu. Waache kula mtama, wanakuwa weusi sana. Waache kula mtama kwa weusi. Alafu sasa ile tabia sasa Wakenya kitu kimoja, ungekuwa kuna Wakenya weupe, ungeona kuna Mkenya maji ya kunde. Lakini Wakenya rangi zao zinafanana kwa sababu kwanza hawajui kuchaguana. Wanakuwa kama makoti ya suti ya dukani. Wakisimama hivi unaweza kusema kama makoti ya suti ya dukani. Hamna kitu Wakenya. Ila mimi nawapenda sana Wakenya.
Haya, basi Full Tank tumaliza naye kihivyo. Tulichokuwa tunakitaka tukifahamu kwamba imekuwaje mpaka amekuwa hivi, na ni muda mrefu hatujaongea naye, hatujafanya interview, lakini baada ya tukio hili tukasema bwana lazima tuje tumtembelee Full Tank tujue kimehappen kitu gani, yani kimetokea kitu gani katika maisha yake. Na tutamfuata huyo Lola ambaye ni mpenzi wake kwa sasa na tujue chanzo cha ugomvi kilikuwa ni nini mpaka imetokea hivi. Na kama tunamfahamu Full Tank ni mwili jumba, yani kama jina lake lenyewe ni Full Tank, yani mtu mwenye ujazo, yani mtu mwenye ujazo. Kwa hiyo tutafahamu vitu vingi sana kwa tukimfuata huyo mpenzi wake ambaye amemfanya awe hivi Full Tank. Na Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate mwendelezo wa matukio yote ambayo tunaweka hapa, na unaweza kwa comment chochote kile ambacho unahisi kipo sawa au ushauri wowote kutokana na hili tukio ambalo tumeliona la ndugu yetu Full Tank, lakini na matukio mengi ambayo yanaendelea, matukio design haya, matukio design hii, tunaona matukio mengi sana yanatokea kuhusiana na mambo ya mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana na mapenzi yanafanya mpaka watu wanauana, wanafanyaje. Hatujawahi kusikia kabisa kwenye swala la mtu kumuua eti labda baba akamuua mama, sijui kafanyaje, au kajiua kisa labda njaa, kajiua labda kisa labda eti amekosa nguo, kajiua kisa eti labda kakosa pesa. Lakini watu wengi wanajua kutokana na kukosa upendo, yani watu wanatafuta upendo kwa hali na mali. Wakiukosa huo upendo, basi mwisho wa siku unakuta mtu anaandika barua, anafanyaje, anajiua kwa sababu ya vitu tu ya upendo, yani mapenzi yanaumiza. Hii ni Foxe TV na mimi ni Ali Josia. Thanks, one love.